Umeona vitu vya Ulaya eh?
Kwa maana
Hamjaona vitu vya Ulaya? Kama mtu mgeni anakuja leo angeweza kuhisi AFCON ndio inazinduliwa. Yaani leo Tanzania ndio inazindua AFCON.
AFCON ya
Kwa kweli nakwambia kuna standard nimeiset leo opening ya AFCON, kuna vitu wanatakiwa wafanye kuzidi standard ya leo. Kama uliangalia kombe la dunia kule Qatar, setup ambayo nilitengeneza ndio imekwenda pale. Maua yale nimeyasafirisha kutoka nje, sababu nilichekecha.
wale walimbwende nchi gani?
Yes, wametoka nje wale. Wametoka wale, wametoka, kuna wawili wametoka Italia, wawili wametoka nchi moja jina lake linachanganya changanya, lakini huko huko Ulaya. Sasa nikaliongea nikadanganya, lakini huko huko Ulaya. Tumewasafirisha kwa hela nyingi. Niliangalia maua ya Tanzania nikasema safi, sema ashazoeleka. Acha nitafute eh?
Wazo la nani?
Sasa wazo siri yangu. Tulia. Nikamwambia acha nitafute watu wa Ulaya, material za mbele. Nikazileta hapa. Na hii ni mwanzo, maana mimi ni mtu wa maua. Kwa hiyo kuna mwaka utakuja hapa nitaingia hata na Ciara, nitaingia na Rihanna, you never know.
Watu wanasema semaji mtu wa vitu vyake hivyo.
Ni kweli maua rafiki yangu amependezesha, afu kwanza amependeza, afu anapiga vitu vya mbele, vitu vya Ulaya, standard imetulia. Sasa unafikiri pale Yanga anayependa maua nani?
Umeshawishi viongozi kwa namna gani kufanya vile?
Ya ilikuwa ngumu viongozi kuamini kwamba fungua gari yangu. Sasa njoo uniombe live watu wajue nina gari kaka. Unaniombea mbali huko. Anayo Charito. Tafuta Charito. Gari yangu imeblock watu kuwa huko. Kwa bwana idea bwana ilikuwa ni mjumuisho wa timu.
Kwenye idea hapo ushawishi viongozi.
Na nilikuwa na idea nyingi, lakini tukakubaliana tafute idea ambayo ni classic, simple, ambayo imekaa kwenye daraja lake la ubora. Sio idea yenye heka heka. Very simple lakini classic. Ndio maana umeona, na nimshukuru sana Ashurei yule dansa wa Zuchu. Niliwasiliana naye akaniambia tutaproduce kitu fulani kizuri hivi kama cheerleader. Tukafanya rehearsal kidogo, nikaona kimekaa chenyewe, nikaambia twendeni. Jambo limekwenda kweli kweli.
Umeingia lakini pia na vitu tofauti. Jezi yako ikiwa imeandikwa pesa ipo benki, lakini pia ukaanza kuzungumza kwamba watoto wadogo hawawezi.
Pesa ipo benki.
Yani tambo zilikuwa nyingi sana semaji. Maandalizi yako pia yalikuwaje kwa sababu ni mara ya kwanza pia?
Hapana. Alafu sio kama mimi ni mara ya kwanza wakafikiri nini? Unajua mambo haya ya kupeana muda. Kuna mwingine afanye, mwingine afanye, mwingine afanye. Wakati wangu umefika, nimefanya na nishanogewa.
Maandishi kwenye jezi.
Natamani kama Yanga Day tena iwe kesho nirudi tena. Nishanogewa.
Inarudi kesho sauti haipo.
Hii sasa si dakika moja tu, ipiga asali, kipiga yai narudi hiyo, inajiadjust.
Kwa nini maneno kwenye jezi? Pesa ipo benki.
Pesa ipo benki, lakini pesa inatakiwa iwe na matumizi. Umeona wana Yanga leo? Tumetoa hela yetu benki, tumekuja kuenjoy burudani. Tumetoa hela yetu benki, GSM katoa hela yake benki, katutengenezea timu ya maana. Unajua hawa Wakongomani hawa? Nilikuwa naongea nao pale kina Ikangalombo. Nikamwambia nyie Wakongomani, tumwambia mje kwenye friend match. Sisi Jumatano tuna mechi ngumu hapa ya dabi. Tuchezeni mechi kirafiki. Kadri muda unazidi kwenda mbele, sijui ndo vumbi linachanganya, siwaelewi yani.
Walikuwa wanautaka.
Wanakaza tu, yani wanakaza tukaona yeye asije akatuvunjia wachezaji. Na sisi tupo kwenye maandalizi yetu tuende kwenye Kariakoo Derby. Kwa hiyo niwapongeze pia, wamecheza mechi nzuri, mechi ya ushindani. Hii timu ni ya Champions League. Wameshika nafasi ya pili hawa Kongo. Mabibi na mabwana. Hawa ni timu ya Champions League imeshika nafasi ya pili Kongo. Mwaka jana, mwaka msimu uliopita walikuwa mabingwa wa Kongo. Kwa hiyo ni timu ambayo daraja lake sio daraja la kawaida. Very strong team na wamecheza vizuri. Mimi ni wapongeze. Waulizeni na wengine timu wanazocheza nazo, wanacheza mashindano gani? Hii ni muhimu sana, si ndio bwana Alama? Kila mtu aseme kwenye tamasha lake amecheza na timu inayocheza mashindano gani. Sisi Yanga Champions League material.
Kwenye kusherehesha hapa ni kama mlikuwa mnalipa kisasi pia. Mkaanza kuonyesha video ya goli walofunga watani zenu jana kwa kile walichokifanya wao, Simba wao kama kumpiga
Ndio. Kawaida Yanga huwa hatulai na deni. Yanga ni nipe nikupe. Ukitupa tunakurudishia. Sisi huwa hatuna tabia ya uoga, tuna tabia ya kulala na deni. Yule Simba ambao wao walimwekea mpaka askari hapa mitutu kama 80 kumlinda. GSM alikuwa anamchezea sharubu tu. Anamchezea sharubu, anamnywesha maziwa, anasema tushagonga sana.
Kwamba hana madhara.
Kwa hiyo tumewaonyesha hawa kwamba yule mnyama anatisha kwao. Wamekusanyana hapa vikundi vyao, wamekuja na manondo kibao, wameshindwa kumfungua. Sisi tumemfungua, tumemshika sharubu na tumemnywesha maziwa. Safi kabisa.
Ali, kwenu nyewe hii ni mechi ambayo
Waliokuja hapa ndo Simba maonyesho. Yule ndo Simba mwenyewe sasa.
Yule alikuwa anamchezea
Waliokuja hapa Simba Samnage 77 wale. Simba mwenyewe kamshikwa na gharibu ndevu hivi.
Anaambia unaijua hela wewe. Simba akaitikia, tulia hapo bosi ashike ndevu hizo. Umetulia, tulia, nimetulia. Bosi amelichezea pale Simba vizuri kabisa. Kwa hiyo sisi hatulali na deni ndugu yangu. Ukitupa tunakupa.
Okay, sawa.
Juzi ulisema kwamba kutakuwa kuna surprise ama mtashusha mashine. Alafu pia utatuonyesha ambao tulikuwa mbali hiyo jezi kama ndio ile ambayo imeandika maandishi.
Ehe.
Tulikuwa mbali sana tuione.
Kwa mbali.
Ah, hii mnataka muione.
Pesa ipo benki. Pesa zipo benki.
Kwanza uzi mmeona, uzi ni wa warm up, umeona?
Mbona wa tofauti?
Wa warm up, mmeona uzi? Umeshika alama. Mnaonaje uzi waandishi?
Mwenyewe.
Wenyewe tuna mwaka huu designer wetu huyu Mfaransa kapania kweli kweli, anatoa vitu kwenye quality yake. Ndugu yangu, dirisha la usajili linafungwa tarehe ngapi? 15. Leo tarehe ngapi?
Tarehe 9.
9.
Tuwe na subra. Tutapiga Yanga Day nyingine hapa.
Bado ni yule yule anayefanya mazoezi.
Mama, kuwa na subra, kuwa na subra.
Anayefanya mazoezi kwingine.
Afanya mazoezi wamegoma kumwachia, wametrain naye. Lakini dirisha tarehe 15 tutamalizana.
Leo pia rais amecheza mechi ya kirafiki au unasemaje?
Tutamalizana tarehe 15. Kuwa na subra. Inshallah Mungu ajalie kheri.
Watu pia wamezungumza kile ambacho wamekiongea hapa Dudubaya kuelekea tarehe 12 kwenye ngao ya jamii.
Dudubaya akasemaje?
Tarehe 12 watagongwa miti.
Mimi sikuwepo kiukweli. Mimi nilikuwa nyuma, sikusikia kama akasema vitu gani Dudubaya?
Si ndio? Tarehe 12 watagongwa miti, si ndio?
Kikutana nao tena tutawapiga miti.
Akasema watapigwa miti.
Tutawapiga miti.
Dudubaya.
Kwa kuanzia tarehe 12.
Tarehe 12.
Ndio akasema Dudubaya hivyo.
Ndio.
Basi kauli ya mtu mzima itunzwe. Msichambue kauli ya mtu mzima, iacheni hapo.
Matokeo ya leo mashabiki na wanachama Young Africans wayachukulia serious au ni sehemu tu ya
Kwanza nataka niwaambie kitu kimoja. Tulichokifanya leo kinaitwa gusa unase. Gusa unase. Wewe itazame Yanga leo, mwalimu alivyozungusha zungusha vitu kama vieleweki hivi. Alafu wewe njoo mbele uje weguse. Ndipo utakapoona mnaso unapotokea. Kwa hiyo kweni na subra. Mambo mazuri yanakuja eh.
Tajiri wa upande wa pili amesema pesa ipo benki.
Achana nayo bwana huyu bwana, wewe tajiri itakuwa huyu bwana.
Ali, vipi ratiba ya kuelekea Zanzibar bado leo?
Timu inaondoka kesho saa 6 inshallah. Tutaondoka kwa njia ya boti kuelekea Zanzibar. Kwa hiyo tutawaalika pale bandari. Jamani, bana.
Shashaman. Ndio kaanza au watusubiri? Tuonyeshe vitu vya Shashaman.
Unajua
Bila hali.
kwanza kamuita Mwamnyeto.
Kamwita?
Mwamnyeto njoo. Max kama kama master hivi.
Washaanza kujifunza.
Bwana, mwaka huu tutaruka sana.
Nasema msimu mtaruka sana.
Kusonya mpaka kusonya.
Mwaka huu tutaruka sana. Shalulile. Yaani pale kwenye box anawinda. Ukidondosha tu kapita nayo. Kama beki za kati hazina speed hivi. Shashamani wataishi naye sana. Bonge moja ya striker. Bonge moja ya striker. Tarudia Jumatano kaka.
Na uzuri dabi alisema anaitamani kweli.
Tarudia Jumatano. Hapa nafikiri maswali yameisha, bana, niruhusu nikalale.